Tangaza rasmi matokeo ya mtihani wa shule za msingi KCPE. Watahiniwa wa mwaka huu wameorodhesha alama bora ikilinganishwa na mwaka jana na visa vya udanganyifu kupungua kwa kiasi kikubwa. Aidha, Waziri Machogu amebaini kila mtahiniwa wa mtihani huo atapata nafasi katika shule za sekondari katika mpango wa serikali wa kufanikisha mpito wa 100%. Huyu hapa Henry Tende na habari zaidi.
Watahiniwa zaidi ya milioni 1 waliokalia mtihani wao wa shule za msingi KCPE wamejua matokeo yao baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutangaza rasmi matokeo hayo katika makao ya mitihani jijini Nairobi. Mwaka huu watahiniwa wakifanya vyema ikilinganishwa na mwaka jana licha ya changamoto chungu nzima.
In the 2022 KCPE examination, overall performance improved compared to 2021, despite the difficult situation that faced this cohort of candidates. The mark of the highest candidate rose 4 points from 428 in 2021 to 431 in 2022.
Hata hivyo, Wizara ya Elimu haikutoa matokeo ya gredi ya 6 ya wanafunzi wanaofuzu kwenda shule ya upili ya kadri kama ilivyotarajiwa. Waziri Machogu akibaini matokeo ya mtihani huo yatachapishwa katika shule husika.
The biggest disappointment I had in this year's results was the failure of the minister to release grade 6 results, because the examinations were done under the same climatic conditions, and therefore the candidates also are transiting to grade 7, which is a junior secondary level of education. It is difficult to convince this kind of candidates that they are also transiting. So the minister did not give a justifiable reason to compel people to believe that the government is true to further competency-based curriculum. The future of this country is competency-based curriculum, and therefore a mere recognition could not have hurt the time of the minister in this regard.
Katika matokeo ya leo, watahiniwa wasichana wamewika katika masomo ya lugha, huku wenzao wavulana wakionyesha ubabe wao katika somo la hisabati na sayansi.
Female candidates performed better than their male counterparts in English language, Kiswahili and Kenya Sign Language. Male candidates performed better than their female counterparts in mathematics, science and social studies and religious education.
Taswira kamili ya matokeo yaliyotolewa hii leo imebaini wanafunzi 9443 walipata alama kati ya 4000 hadi 500. Wanafunzi 307,756 walipata alama kati ya 300 hadi 399. Katika alama ya 200 hadi 299 kulikuwa na wanafunzi 619,593, huku kiwango cha alama 100 hadi 199 kikiwa na wanafunzi 296,336. Hatimaye wanafunzi waliopata alama za chini ya 100 ni 724. Kiwango cha juu cha wanafunzi wanaoshindwa kupata alama ya 250 na zaidi kikiibua wasiwasi katika wadau wa elimu.
We must deal with the quality of the teachers preparing our students in primary schools. That one, there's not going to be any shortcut if we have to get the results be reversed. If somebody does not have a C in mathematics, a C in English, a C in sciences, that person should not train as a teacher.
Hata hivyo, inatia moyo kuwa wanafunzi wenye mahitaji muhimu wamefanya vyema katika mtihani wa mwaka huu.
I am impressed that 39 candidates with special needs scored 400 marks and above compared with only 2 in 2021.
Huku utaratibu wa mihula ukiathirika pakubwa na janga la korona, Waziri Machogu amesema kuanzia Januari utaratibu wa kawaida wa mihula utarejea.
We will from January 2023 revert to our normal school calendar. The ministry is determined to place the 2022 KCPE candidates in secondary schools as soon as possible to give parents adequate time to prepare them for the admission to Form 1.
Wanafunzi wa mwaka huu watajua shule watakazojiunga nazo ifikapo Januari 16.
The actual Form 1 selection exercise for all categories of schools will be concluded on January 16, 2023.
Ni Krismasi ya mapema kwa watahiniwa wapatao milioni 1 ambao walikalia mtihani wao wa kitaifa wa shule za msingi. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu akitangaza rasmi matokeo yao siku ya leo na kuthibitisha kuwa kila mwanafunzi aliyekalia mtihani huo atapata nafasi katika shule za upili kote nchini. Henry Tende, Look Up TV, Nairobi.